Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 3 tu kutoka barabara kuu iendayo nchini Zambia. Ina mandhari nzuri na mazingira bora ya kujisomea na kujifunzia, na inatoa taaluma bora na maadili mema kwa wanafunzi. Ni shule ya kidato cha kwanza hadi cha nne yenye mchepuo wa sayansi na biashara.
Arise Secondary School ina nafasi za kuhamia kwa kidato cha kwanza na kidato cha tatu. Arise Secondary School imeshika nafasi ya 5 kimkoa na ya pili kiwilaya katika matokeo ya mwaka 2021 2022, na fomu za kujiunga na Arise Secondary School tutawatangazia zitakapopatikana.
Mawasiliano tupigie 0767 11 88 22, 0763 73 53 60 au 0768 33 16 85 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com.
Yetu kwanza tumeanza vizuri mpango kazi ambao tulikuwa tumeshauweka kwa ajili ya kusajili vijana kutafuta vipaji kwa ajili ya timu ya Njombe Mji tumeuanza vizuri. Tumeanza katika wilaya ya Makete, na kama ilivyo awali kwamba tunamshukuru Mungu kwamba tulisafiri kutoka Makete, kutoka Njombe mpaka Makete tumefika salama, na kituo chetu cha kwanza ilikuwa ni Bulongwa. Tumefika Bulongwa, kwa kweli kuna vipaji vya hali ya juu sana, na kwa kweli kwanza na wenyewe wamefurahia sisi kufika kule, na tumepata kwa kweli vipaji vya kutosha. Baada ya hapo tulikuja hapa Makete mjini tukafanya napo kuna vipaji vya hali ya juu kwa kweli. Mpaka sasa hivi tunao wachezaji 11. Kwanza tunataka tumbie mkoa mzima, na ndio maana ratiba yetu kwamba kuanzia tena ya Jumamosi tutakuwa Wanging'ombe. Tukishamaliza Wanging'ombe tutaenda Ludewa, tukimaliza Ludewa tutakuwa pale Njombe mjini. Tukishamaliza ratiba ndio sasa inaanza ile mikakati ya kuwaita, na hilo ni jukumu la wenzetu hawa wa hii kamati ya utendaji ya Njombe mji, ndio hasa wenye kutuwezesha kwamba sasa tunataka hizi timu waje ili tuweze kuwachuja kwa mara ya mwisho.
Kwenu ninyi wachezaji, endeleeni kufanya mazoezi, lakini kwa maana kuendelea kuijenga timu, kuweni na friend mechi zenu baina ya timu ya Magoma na Bulongwa, ili itakavyotokea tumempata hata mwalimu akakaa na nyinyi wiki moja, basi atengeneze timu kwa urahisi na baadaye muweze kufanikiwa kwa kile ambacho mwenyekiti wa kamati na jopo lake wamekinuia. Kwa hiyo niwatakie mazoezi mema, lakini pia hata kama leo hujawa selected, don't feel bad, kwa sababu hata kwenye timu ya taifa huwa hawaitwi wote, si ndio? Wanaitwa baadhi, lakini unaweza kukuta mtu ana uwezo wa kawaida lakini ana kitu special kumzidi mtu mwingine. Kwa hiyo nitoe rai kwamba tunatakiwa tuendelee kufanya mazoezi kwa sababu nao mpira ni safari ya maisha. Bila shaka umenielewa.
Lakini vizuri zaidi katika wachezaji 11 inawezekana kabisa tukapata wachezaji watano ambao wakaweza kucheza kwenye ligi daraja la pili hili. Yaani huo uhakika tuna uhakika kwa hawa tuliowaona kutoka Bulongwa kuja Makete, wakae mkao wa kula. Sasa tutakuwa na Wananjombe halali na tutaongezea kidogo. Na niamini kabisa kwa kampeni hii tunayoifanya tutafanikiwa kupata Wananjombe wasiopungua 18 na tunaweza tukarudi ligi daraja la kwanza.
Shukuru Mungu kwa yote ambayo toka tunaanza mechi mpaka tunamaliza hii trial yetu tumefanya vizuri, hakuna aliyeumia. Kingine napenda kuwashukuru kama chama cha wilaya kuwaleta kwa fursa nyingi ambazo wanaleta kama Njombe mji, wamekuja huku kwetu mpaka kijijini, unaona saizi ameleta mpaka Bulongwa, inakuwa ni fursa kubwa kwa upande wa sisi vijana. Pia napenda kuwashukuru nazo timu ambazo zinaalikwa na zinakuja kwetu. Cha kuomba sana ni kupambana. Nitajitahidi kufanya mazoezi kadri ya uwezo wangu na kumwomba Mungu ili saa kesho na kesho kutwa niwe mmoja kuisaidia timu yangu ya Njombe, kwa sababu ni timu ambayo ipo kwenye mkoa wangu, na nikianza na timu ya Njombe kesho na kesho kutwa nashangaa nimekuja kuisaidia nchi, kwa sababu ni nchi yangu pia.
Kwa majina naitwa Felix Aida, ni mchezaji wa URA. Kwanza awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata nafasi hii mimi kama mchezaji, na naweza nikasema kwamba naweza nikajitahidi sana kufanya mazoezi ili niweze kufika huko ambako nimechaguliwa nikafanya vyema zaidi. Ni hilo tu.
Kwanza nimejisikia vizuri sana kwa sababu tulikuwa wengi katika tournament hii, lakini viongozi pamoja na benchi limeona kwamba mimi ni bora, limeamua kunipa nafasi ya kwenda kujiunga na timu.